Naam, leo sipo kwa ajili ya kuleta darasa, bali nipo katika utafutaji wa pesa za zamani. Naam, pesa za zamani, kuna baadhi ya pesa za zamani huwa zinatafutwa, waliokuwa nazo basi ndio itakuwa sababu ya kupiga pesa mkwanja mrefu. Basi kuna baadhi ya pesa hapa ambazo zinazotakiwa nitaziorodhesha. Kama unayo hata moja, basi unaweza ukatoa maoni hapo chini nikakupa namba ya WhatsApp ukazipiga picha ukanitumia WhatsApp, au ukaenda katika ukurasa sehemu iliyoandikwa about, kuna namba pale ya WhatsApp utaichukua unicheki WhatsApp, au unaweza ukanicheki pia hata kawaida, vitu kama hivyo. Na pesa hizi huwa zinasakwa sana, lakini upatikanaji wake umekuwa ni tatizo, hususani ikichangia na utokaji na hizi zinakuwa zinatoka chache. Kwa hiyo hizi zinakuwa inafahamika kama pesa za majini, watu wengi wanakuwa tunafahamu kama hivyo. Naam, lakini kama utabahatika kuwa nayo hata moja, basi unaweza ukanicheki. Pesa ya kwanza kabisa inayotakiwa shilingi 200 ya noti, ina picha ya mtu mmoja amebeba samaki begani. Narudia tena, shilingi 200 ya noti ina picha ya mtu mmoja ambayo amebeba samaki begani. Kwa hiyo pesa hiyo kama unayo basi inatakiwa. Kwa hiyo unaweza hata ukapiga picha hapo ukanitumia hapo na mimi nikatumia, basi baada ya hapo tukafanya mpango wa kuingiza hizo hela. Pesa ya pili ambayo inatakiwa 200 ya noti ambayo ina picha ya watu wawili wamevaa kofia za pama wamebeba samaki begani. Hii ni pesa ya pili. Narudia tena, 200 ya noti ina picha ya watu wawili wamevaa kofia za pama wamebeba samaki begani. Pesa hii kama unayo basi inatakiwa pia. Na pesa ya tatu ambayo inatakiwa ni shilingi 500 ya noti, ina picha ya Nyerere kwa ndani, nyuma ina picha ya benki, nyoka na kifaru. Hela hii kama utakuwa nayo basi pia inatakiwa. Kwa hiyo ipige picha, mimi nitaituma hapo. Alafu baada ya hapo kama issue itakuwa fresh, basi tutajua jinsi gani ya kukutana na uongozi kwa lengo la kupiga pesa. Ya hapa narudia tena, pesa ya tatu inayotakiwa ni shilingi 500 ya noti, ndani yake ina picha ya Nyerere kwa ndani. Upande wa pili kuna picha ya benki, nyoka na kifaru. Pesa ya nne ambayo inayotakiwa ni shilingi 10 ya noti, ina mashine matatu. Ndio inayotakiwa ni shilingi 10 ya noti ambayo ina mashine matatu. Pesa ya tano inayotakiwa ni senti 5 ya gwala, ina picha ya trekta na mtu anaendesha trekta. Inayotakiwa hapa ya mwaka 1968 na mwaka 1978. Narudia tena, pesa ya tano inayotakiwa hapa ni senti 5 ya gwala, ina picha ya trekta na mtu anaendesha trekta ya 1968 na 1978. Na pesa hizi kupatikana kuna kwa ugumu. Kwa hiyo ukiwa nayo inakuwa kama ngekewa, yani maana yake unawezekana ukapata msingi mkubwa wa mwenyewe wa kujiendeleza, yani vitu kama hivyo. Lakini watu wengi sana wanakuwa hizo wanakuwa hawana. Yani pesa wanazozihitaji hawa, unaweza sengine katika watu 200 unaweza kukutana naye moja ndo anayo, tena zote anaweza akawa nayo moja au asiwe nazo wote wasiwe nazo. Kwa hiyo kama unayo maana yake ningekewa. Ya, na kama ningekewa maana yake ndo chanzo cha kupiga mihela. Kwa hivyo vitu kama hivi. Na kama nilivyosema hapo, utatoa maoni, tutakupa namba, prosesi zingine zote zitafuata. Na pesa ya sita ni shilingi 1 ya 1973, ile ya muungano ile ambayo Nyerere anapeana mkono na Karume. Pesa ya sita ni shilingi 1 ya 1973, ile ambayo ya muungano, Nyerere anapeana mkono na Karume. Hii pia inatakiwa. Pesa ya saba inayotakiwa ni rupia ya Elizabeth ya mwaka 1955. Hii pia naye kama unayo inatakiwa. Pesa ya nane ambayo inatakiwa ni senti 5 Imeandikwa The Second Elizabeth East Africa ya mwaka 1955. Lakini hapa kama utakuwa nayo yote unaweza ukaipiga tu picha mimi nikaituma, inawezekana nayo ikawa ni miongoni mwa pesa zinazotakiwa. Pesa ya tisa ni shilingi moja ya mwaka 1976, ya mwaka 1978 na ya mwaka 1979. Hizi ni ngumu sana hizi pesa kuzipata. Yaani ukiipata hata moja basi hakika wewe ni mtu ambaye yani unangekewa. Lakini wengi ambao kuipata utakuta kama hapa shilingi moja utakutana na kupigia simu, au wengine hata hapa Uswahilini anakuambia na mwaka 1972, lakini inatakiwa 73, 76, 78 na 79, lakini anakuambia na ile ya 1972, mwingine anakuambia na 1975, 80, 80 kuendelea mbele. Hizi zinakuwa zitakiwi. Ya. Na kama hujaisikia vizuri video hii unaweza ukarudia hata mara mbili, sio mbaya. Kwa hiyo katika shilingi moja hapa kuna shilingi moja na za Ali Hassan Mwinyi na kuna shilingi moja ambazo za Nyerere ambazo zile kubwa kubwa. Kwa hiyo hapa yeyote tutaikuwa nayo fresh. Ya 10 kabisa, shilingi 100 ya noti yenye picha ya Masai amesimama ameshika redio, ina mtoto anatambaa na ina ng'ombe 9. Hii pia vile vile inatakiwa. Kwa hiyo ukiwa nayo pesa hiyo basi mkwanja nje nje. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza hata ukazitafuta na wewe vile vile mtaani, kama mtu anayo basi inawezekana wewe mwenyewe ukawa vile vile ni chanzo na wewe kupata hela. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza na vile vile ukawa mtafutaji wa hizi pesa ambazo mimi nazitaja. Ukishazipata baadhi, ukishapata basi unaweza ukaipiga picha bwana, hii basi unapanga mipango, inakuwa chanzo cha kuingiza pesa. Huyo mwenye pesa yake ataingiza pesa na wewe pia pia utaingiza pesa pia. Kwa hivyo kama hivyo, ila itatofautiana tu ule wingi wa hela, maanake kwa kama dalali, vitu kama hivyo, lakini lengo mtu hela ni hela tu kikubwa. Naam, narudia namba 10, shilingi 100 noti yenye picha ya Masai amesimama ameshika redio, ina mtoto anatambaa na ina ng'ombe 9. Kwa upande wa pili ina ng'ombe 9. Naam, faida via mpaka faida tena. Da, nishanganyikiwa tena, najua tu darasa la tiba za asili. Namba 11 ni shilingi 500, ina picha ya twiga. Ina picha ya twiga, juu yake imepita mistari miwili. Namba 11 shilingi 500 ina picha ya twiga na juu yake imepita mistari miwili. Hela hii ukiwa nayo pia nayo vile vile inatakiwa. Na kuna pesa kama the King George pia vile vile inatakiwa. Anza kuandikwa King George inatakiwa. Kwa hiyo ukiwa nayo hiyo pia vile vile ni fresh. Kwa hiyo nilizoorodhesha mimi ni hizo tu. Kama unayo hata moja basi itakuwa ni fresh. Unaweza ukazitafuta na vitu kama hivyo, lengo ili maisha yaweze kwenda. Lakini kama hauna basi sio mbaya, unaweza tukasubiria kwa pesa zingine ambazo zitatafutwa na mimi nitaleta darasa pia. Naam, nakushukuru wewe unifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii, na kusema asante sana. Pia unaweza ukashare darasa hili katika magrupu mbalimbali, ukalike, kwa comment, ukasubscribers kwa lengo usipitwe na video zote zijazo. Nawatakia siku njema na nawatakia maisha mema.